Magari yaliyohusika katika ajali hii ni gari lenye usajili namba T 496 DDB. Hii ni aina ya Mitsubishi Fuso na hii ilikuwa inaendeshwa na dereva aitwaye Thomas Joseph Ngondera. Huyu ana miaka 42, ni mkazi wa Dar es Salaam. Gari hili lilikuwa linatoka uelekeo wa Dar es Salaam kuja mkoani Morogoro. Na gari jingine ni gari lenye namba za usajili namba T 248 EAE. Hili ni lori aina ya Howo na kampuni ya Ovans Construction ya mkoani Mbeya, lakini lenye tera namba T 250 EAE, na hili lilikuwa linatoka Songea kwa maana uelekeo wa Morogoro kuelekea Dar es Salaam, na hili gari lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Brighton Emilian. Huyu ana miaka 36, ni mkazi wa Songea. Chanzo cha ajali hii ni kwamba hili gari aina ya Fuso hili hapa lenye namba za usajili T 496 DDB lilikuwa linalipita gari jingine kwa maana ya kuovertake bila kuchukua tahadhari na kwenda kugongana na lori aina ya Howo. Na katika ajali hii kuna majeruhi mmoja aitwaye Sidney Mwaka. Huyu ana miaka 36, ni mkazi wa Songea na amepata majeraha sehemu za pua na amelazwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro akiendelea na matibabu. Lakini vile vile kuna abiria watatu ambao walikuwa katika gari hili lori aina ya Howo ambao wao wametoka salama, kwa hiyo hawakupelekwa hospitali kwenda kutibiwa. Niseme tu kwamba kutokana na ajali hii niwatake madereva wazingatie sheria, waache kuyapita magari yaliyoko mbele yao bila kuchukua tahadhari.
Dereva wa Howo nilibeba makaa ya mawe kutoka Songea naelekea Dar es Salaam. Nimefika eneo hapa la Morogoro, nimekutana na ajali hapa ambayo fuso ilikuwa na overtake gari nyingine imekuja kugongana na mimi ambayo nilikuwa natoka Songea naelekea Dar es Salaam, fuso inatoka Dar es Salaam kuelekea, sijajua ilikuwa inaelekea Morogoro au sehemu gani. Kikubwa inabidi tuwe makini tu barabarani, sababu hii sehemu yenyewe ukiangalia hairuhusu kuovertake, lakini mtu ameovertake. Kwa kikubwa tuwe makini tu barabarani.